Ibana, mambo vipi mwanamichezo? Tukio alilolifanya kocha wa Young Africans Miguel Angel Gamondi la kuzozana na waamuzi wa mchezo kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar pale Chamazi Complex, ambapo Young Africans waliibuka na ushindi wa 1-0, tukio ambalo wachambuzi wa soka walilisemea sana kwamba ni lazima kocha Miguel Gamondi kamati itakapokaa basi itaweza kumpitishia rungu na kupigwa fine ama kufungiwa michezo mitatu. Sasa basi, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Tanzania TPLB katika kikao chake cha Mei 12, 2024 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya NBC mechi nambari 193 KMC dhidi ya Kagera Sugar. Klabu ya KMC imetozwa shilingi 500,000 kwa kosa la kuwakilisha na maafisa wanne badala ya maafisa watano kwenye kikao chao. Lakini pia kwenye mchezo huo wa Young Africans mechi nambari 201, Young Africans akishinda goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Mwamuzi wa msaidizi nambari 2 wa mchezo tajwa hapo juu, Shabani Musa kutoka Geita, ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu kwa kukataa goli la Joseph Guede. Mwamuzi huyo alikataa bao halali lililofungwa na mchezaji Young Africans Joseph Guede wa klabu Young Africans kwa tafsiri yake kuwa mchezaji huyo alikuwa ameotea. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 42 kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Kocha mkuu wa klabu Young Africans Miguel Gamondi ametozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kufanya vurugu ikiwemo kuwashambulia kwa maneno makali waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 45 kifungu cha pili ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Na mechi nambari 206 Mashujaa dhidi ya KMC. KMC wametozwa 500,000 kwa kosa la kukataa kutumia chumba maalum cha kuvalia kwenye uwanja wa Meja General Isamuhyo Mei 4, 2024 wakati wa mapumziko. Kocha Miguel Gamondi amepigwa faini, lakini ilikuwepo lazima angepigwa faini kuanzia shilingi 500,000 hadi milioni 2 ama kufungiwa michezo mitatu. Bodi imeona kwa vile Young Africans wamesaliwa na michezo mitatu mpaka minne kumaliza ligi, basi wameamua kumtoza faini ya shilingi milioni 2 na maisha mengine yaendelee. Lakini pia mwamuzi aliyekataa bao la Joseph Guede amefungiwa mizunguko mitano kutokuchezesha ligi kuu ya Tanzania bara. Je, hiki ambacho wamekifanya bodi ya ligi kuu ya Tanzania bara TPLB baada ya kukaa na kujiridhisha kwa matukio ambayo yamepita kwenye michezo tofauti tofauti, ni haki kwa kocha Miguel Gamondi kupigwa faini ya shilingi milioni 2? Wananchi, vipi adhabu hii mnaipokea vipi baada ya kocha wenu Young Africans Miguel Gamondi kupokea adhabu au lungu kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania baada ya bodi kukaa na kujiridhisha kwamba alistahili kupewa adhabu hii?